Fahamu hata pengine usiyeokoka unanisikiliza muda huu, muujiza wako hauko kwa waganga wa kienyeji waliokuharibia mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji mpendwa, ninakusalimu kupitia jina la Bwana Yesu. Ninaitwa Mchungaji Andrew Mwanansyobe wa kanisa la Pentecost Holiness Association Mission Tanzania. Ninatokea kata ya Ilomba, mtaa wa Sae, hapa Mbeya mjini. Nitumie nafasi hii kuwashukuru kamati yetu ya uongozi CPCT mkoa kwa ajili ya maandalizi ya huduma hii. Mungu awabariki sana. Lakini kwa dakika hizi chache naomba nishirikiane na wewe mtumishi wa Mungu, mtazamaji wangu pendwa, juu ya ujumbe huu, habari za moyo wa msamaha. Naongea habari ya moyo wa msamaha ili nikushirikishe wewe mtazamaji wangu mpendwa, ili uweze kukutana na baraka mbalimbali za Mungu, uweze kukutana na miujiza yako mingi ambayo Bwana amekukusudia, isiweze kupotea, isiweze kucheleweshwa. Pasipo moyo wa msamaha ni vigumu sana kukutana na baraka zako. Nitaongea mambo matatu kwa habari ya moyo wa msamaha. Jambo la kwanza, kama wana wa Mungu, kama watumishi wa Mungu na hata kwa binadamu wengine, nitakufafanulia vyema. Tumeagizwa hivyo na Mungu. Tumeagizwa kusamehe, tumeagizwa kuachilia. Nitakwenda kusoma kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari wa 25. Haya ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Haya ni maneno ya Kristo mwenyewe akiwa anazungumza na wanafunzi wake, akiwa anawaasa wanafunzi wake na sote kwa ujumla, kwamba hata maombi yako unapokuwa na kinyongo moyoni na mtu fulani, unapokuwa na hali ya uchungu ndani yako, hata maombi yako hayawezi kupata kibali, hata maombi yako hayawezi kusikilizwa. Si maombi tu, hata sadaka yako, hata huduma yako haiwezi kupata kibali mbele za Mungu. Yamkini yaweza kupata kibali machoni pa watu, lakini nayo ina ugumu wake. Ili uweze kupata kibali na kufanikisha yale unayoyatenda, iwe katika huduma au utumishi wa namna nyingine, sharti ubebe moyo wa msamaha, sharti ubebe moyo wa kuachilia. Ndani ya kuachilia mna nguvu, ndani ya kuachilia mna ushindi, mna baraka, mna uweza. Si hivyo tu, katika moyo wa kusamehe, katika moyo wa kuachilia, mna jambo jingine jema, mna baraka nyingine nzuri, nayo ni ufunguo wa baraka toka kwa Mungu. Moyo wa msamaha ni sawa na ufunguo, ninaufananisha na ufunguo wa kukufungulia baraka zako, kukufungulia miujiza yako kutoka kwa Mungu. Pasipo kusamehe, unapotembea na machungu, unapotembea na vinyongo, ni vigumu kukutana na muujiza wako, ni vigumu kukutana na baraka zako kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tupo katika ulimwengu wa dhiki nyingi, kama Bwana Yesu alivyokwisha kusema. Tupo katika ulimwengu wa changamoto nyingi. Watu wa karibu sana na wewe, watu unaowaamini na kuwathamini, wanaweza kukukwaza, wanaweza kukujeruhi, wanaweza kwenda kinyume na wewe. Hayo yote yasikufanye kutunza kinyongo au kuwa mtu wa kisasi au kuwa mtu wa namna Ya kutembea na nafsi iliyoinama. Katika hayo yote unapaswa kuachilia, katika hayo yote unapaswa kusamehe. Mtazamaji wangu mpendwa, unaweza kusema hilo ni jambo gumu sana. Naam, ni gumu kwa akili za kibinadamu, ni gumu kwa nguvu za kibinadamu, lakini haya yote yanawezekana katika yeye atutiaye nguvu. Mungu aliyesema samehe, yeye aliyesema tuachilie, tukijiachilia mbele zake, tukiutafuta uwepo wake, naam, anao uwezo wa kutupa nguvu ya kuachilia. Nikukumbushe kisa kimoja kizuri cha mtumishi wa Mungu Yusufu. Yusufu hakutazamwa vizuri na ndugu zake, wala hakunenwa vyema na ndugu zake. Ndugu zake walimwazia mabaya, ndugu zake walimtengenezea mipango mingi ya hila, hata walitamani kumuua, walitamani kumwangamiza. Lakini nikwambie jambo moja la baraka, yale ambayo Mungu amekuahidia, yale ambayo Mungu amekuwekea kama baraka zako, hakuna anayeweza kukunyang'anya. Labda wewe uende kinyume na taratibu za Mungu. Yusufu alinyenyekea, hakutunza kisasi, wala hakuwa mtu wa kudumu katika manunguniko. Alitembea katika moyo wa kuachilia, alitembea katika moyo wa kusamehe. Naomba nishirikiane na wewe kusoma mistari hii miwili katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20 na ule wa 21. Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20 hadi wa 21. Maneno haya aliyasema Yusufu kwa ndugu zake: nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji mpendwa na mtazamaji wangu mpendwa, Yusufu angekuwa mtu wa kisasi, baraka ambayo aliifikia ya kuinuliwa na kufanyika mtu mkubwa katika taifa la Misri isingalitokea. Moyo wa kusamehe na kuachilia, moyo wa kusamehe na kusahau ulimfanya hatua kwa hatua Mungu azidi kumwinua. Kama nilivyotangulia kukuambia, kama nilivyokukumbusha hapo awali kwamba ndugu zake Yusufu walimtazama kwa wivu, hawakutamani hata chembe ya mafanikio yake, hawakutazama kwa uzuri mafanikio yake na ndoto zake. Walijaribu kumuua, walijaribu kumwangamiza, lakini hatimaye walimuuza, walimchuuza kama bidhaa, walimfanya kama mtaji wao. Hayo yote Yusufu hakuyatunza moyoni. Hata siku moja nyumbani kwao ilipotokea njaa kubwa, nakumbuka baba yao Yakobo aliwatuma waende kule Misri wakajinunulie chakula. Hawakuweza kumtambua ndugu yao Yusufu. Walijua walikwisha kumwangamiza siku nyingi. Yeye aliwatambua ndugu zake. Nimekusomea hii mistari miwili kwamba aliwaambia msiogope. Hapo ni baada ya kutambuana na kuelewana, na baba yao alikwisha kufariki. Walidhani ni wakati mzuri wa Yusufu kuwalipa kisasi. Walidhani sasa ni wakati wa Yusufu kuanza kuwakandamiza na kuwaumiza. Lakini tazama, mtumishi wa Mungu huyu aliyejaa nguvu ya kusamehe, aliyejaa nguvu ya kuachilia, aliwaambia msiogope, nitawalisha ninyi na watoto wenu. Hakuwaambia maneno ya kejeli, hakuwaambia maneno ya kuwatisha. Neno la Mungu linasema akawafariji na kusema nao vyema. Sijui ingekuwa wewe ndugu yangu mtazamaji mpendwa, hata sasa yamkini kuna watu wamekujeruhi, hata sasa yamkini kuna watu wamekukwaza, hata sasa yamkini unatembea na vinyongo ndani yako, una maumivu na mashina ya uchungu. Ninakusihi kuachilia, ninakusihi kuachilia, ili muujiza wako na baraka zako ziweze kutokea kabla hujafa. Achilia Mungu atembee katika maisha yako.
Namkumbuka na mtumishi wa Mungu Daudi. Sauli alivyoona ule upako wa Daudi na kibali cha Daudi, hakuwa na amani na Daudi. Alitafuta hata kumuua, alitafuta kumwangamiza. Tazama, lakini ule moyo wa kuachilia ndani ya Daudi, ule moyo wa kusamehe ndani ya Daudi, hakutamani kuiondoa roho ya Sauli. Nisome pamoja nawe andiko hili katika Samueli wa kwanza sura ya 24 na mstari wa 7. Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Wapambe wa Daudi, watu wa karibu na Daudi, walimwambia maneno ya kisasi kwamba sasa ni wakati mwafaka. Tazama, Mungu amemleta mbaya wako mikononi mwako, ni wakati mzuri wa kumshughulikia. Daudi akasema, la hasha, siwezi kumtenda haya maovu masihi wa Bwana. Lakini kumbuka, Sauli tayari alikuwa ni mhalifu, alikuwa ameharibu na njama yake ilikuwa peupe ya kutaka kuua. Daudi hayo yote hakuyahesabu kama ni kitu. Alitazama thamani ya maisha yake na uhusiano wake na Mungu, na Mungu aliendelea kumtunza na kumlinda. Hakusema sasa, Sauli, umeingia kwenye 18 zangu, umeingia kwenye mamlaka yangu, umeingia kwenye eneo langu, ni saa ya kukumaliza, ni saa ya kukuangamiza. La hasha! Nguvu ya msamaha ndani yake, nguvu ya kuachilia ndani yake, akawazuia hata mashabiki, akawazuia hata wapambe kwamba naam, hayo msiyafanye. Mtazamaji wangu mpendwa, katika makwazo ulionayo, inawezekana mengi sio siri. Marafiki zako wa karibu wanayajua, ndugu zako wa karibu wanajua namna ulivyokwazwa, namna ulivyojeruhiwa. Huenda katika biashara zako, huenda katika huduma yako ya kumtumikia Mungu, huenda umejeruhiwa katika ndoa yako, mwenzi wako haonekani tena kama ni mpenzi wako katika hali ya kawaida. Ninakukumbusha kuachilia, kuachilia na kusamehe, ili muujiza wako uweze kutendeka, ili muujiza wako uweze kutokea, ili ushindi wako na mafanikio yako kabla hujafa yaweze kutokea. Tuna Wakristo wengi wazuri, unaweza kukutana tanga tanga huko na kule, ana shida yake, ana tabu yake, anatembea huko na huko, kanisa hata kanisa, nabii hata nabii, akitafuta maombi mengi, lakini hapokei majibu, ufumbuzi hautokei. Sababu mojawapo kubwa ndani ya watumishi wa Mungu hawa, anakuwa amebeba makwazo, anakuwa amebeba mizigo na mashina ya uchungu. Muujiza kamwe hauwezi kuzaliwa, muujiza wako kamwe hauwezi kutokea. Ni mpaka unapoachilia, ni mpaka unaposamehe, ndipo nguvu ya Mungu inaanza kutembea ndani yako. Mtazamaji wangu mpendwa, nikushirikishe jambo lingine zuri la tatu katika baraka za moyo wa msamaha. Moyo wa msamaha ni dawa kwa afya ya mwili wako. Moyo wa msamaha ni dawa njema kwa afya ya mwili wako. Kizazi cha sasa, ulimwengu wa leo umejaa magonjwa mengi ya nafsi. Watu nafsi zao zimejeruhiwa, wamehudhuria kliniki hata kliniki, wamehudhuria matibabu hata matibabu, hata wamekutana na madaktari wengi bingwa, lakini magonjwa yale hayatoweki, yanatulizwa kwa muda tu, maana kilichojeruhiwa ni nafsi. Nafsi imebebeshwa mizigo, nafsi imebebeshwa taabu. Kinachotakiwa ni kuachilia, na neno la Mungu ndivyo linavyosema katika Mithali sura ya 17 ule mstari wa 22. Msikilizaji wangu mpendwa na mtazamaji wangu mpendwa, twende pamoja na kwenda kulisoma andiko hili, nisikilize vizuri. Mithali sura ya 17 na ule mstari wa 22.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Na kwenda kurudia, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Maana yake ni nini katika sentensi hii iliyojaa muujiza? Ni kwamba ule moyo ambao una nguvu ya kuachilia, moyo ambao haubebi mashina ya uchungu, unaruhusu hata mapigo ya ule moyo wa nyama uweze kudunda sawasawa na Mungu alivyoumba, uweze kusukuma damu sawasawa na Mungu alivyoutengeneza. Lakini ule moyo, ile nafsi iliyopondeka, kupondeka kunaposemwa hapa, msikilizaji wangu mpendwa, kupondeka kunakozungumzwa hapa, msikilizaji wangu mpendwa, sio habari ya unyenyekevu, ni moyo ulionyong'onyea, ni nafsi iliyonyong'onyea, ni nafsi iliyojikunja, ni nafsi iliyobeba machungu, ni nafsi iliyofadhaika, ni nafsi iliyojaa msongo. Nafsi ya jinsi hiyo huikausha mifupa. Na madaktari wetu wanatuambia katika mifupa yetu kuna uloto, kuna ile bone marrow, ule uloto ndiko zinakotengenezwa hata chembe chembe nyekundu za damu. Sasa ule moyo uliofadhaika, ule moyo uliojaa mashina ya uchungu, moyo unaoshindwa kuachilia, unakwenda hata kufanya mauti kwenye mwili wako wa nyama. Mtazamaji wangu mpendwa, jifunze kuachilia, kubaliana na kuachilia. Hata ninakukumbusha tena katika Mithali sura ya 4 mstari wa 23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Msikilizaji wangu mpendwa na mtazamaji wangu mpendwa, kwa nini moyo wako ubebeshe uchafu? Kwa nini moyo wako ubebeshe sumu? Kwa nini moyo wako ubebeshe mashina ya uchungu? Unaposamehe, unapoachilia, ni kwa faida yako mwenyewe, ni kwa afya yako mwenyewe, kimwili na kiroho. Kiroho unatengeneza mahusiano yako na Mungu, mawasiliano yako na Mungu yanakuwa yana amani. Hata neno la Mungu linatukumbusha kwamba kabla hujaenda kusali, kabla hata hujaenda kutoa sadaka yako, achilia kama una madai fulani na mtu, kama una moyo umebeba vinyongo, kama una moyo umesinyaa, umekosa amani, achilia kwanza, ndipo mawasiliano yako na Mungu yanapotembea, ndipo mawasiliano yako na Mungu yanaporejea. Moyo uliojaa vinyongo, moyo uliojaa visasi, moyo uliojaa mashina ya uchungu ni sumu kwa afya yako mwenyewe, ni sumu kwa mwili wako wa nyama, lakini ni sumu kwa roho yako, maisha yako ya kiroho. Usiruhusu moyo wako kujaa mashina ya uchungu, wala usiruhusu moyo wako kuwa kama kagereza kadogo au mahakama ndogo, kujaa unamhukumu huyu na huyu, kujaa una kinyongo na huyu na huyu. Achilia, jisafishe, jitakase. Hayo hayakuondolei heshima, hayo hayakupunguzii chochote, bali yanakupandisha hadhi yako mbele za Mungu, yanakuongeza hadhi yako mbele za Mungu, yanahuisha mahusiano yako na Mungu wako, muumba wako. Moyo unaoachilia, moyo unaosamehe, umejaa baraka, umejaa neema, umebeba muujiza. Nikukumbushe mtazamaji wangu mpendwa na msikilizaji wangu mpendwa wa kituo hiki cha watumishi wa Mungu kilichobeba jukumu zito ya kutufungua wengi, kwamba muujiza wako uko ndani yako mwenyewe. Muujiza wako hauko kwa nabii yule, muujiza wako hauko katika mtaa ule, na wengine wameduriki hata kwenda kwa waganga. Ninafahamu hata pengine usiyeokoka unanisikiliza muda huu. Muujiza wako hauko kwa waganga wa kienyeji waliokuharibia mali zako, waliokufarakanisha na ndugu zako, waliokufarakanisha na jamaa zako. Muujiza wako uko ndani yako mwenyewe. Achilia. Mlango mmoja wa thamani, funguo mojawapo ya thamani Kufungua vyumba vyako vya miujiza na baraka zako ni kusamehe na kuachilia, kusamehe na kuachilia, kusamehe na kuachilia. Kusamehe huku ulazimishwi, ufungwi kamba. Ingekuwa kulazimishwa, Mungu angalitufanyia hivyo ulimwengu wote, lakini iko ndani ya utashi wako mwenyewe, iko ndani yako mwenyewe. Unapohiari na kusema, Bwana niwezeshe katika mlima mzito huu, katika jaribu zito hili, nilivyotendwa vibaya, kama Yusufu nilivyokuhadithia, walikuwa ni ndugu zake wa karibu, walikuwa ni kaka zake, ndugu zake waliotaka kumuua, waliotafuta kumwangamiza, hata hawakufurahia mafanikio yake. Walikuwa ni watu wa karibu. Yawezekana hata wewe mpendwa ni watu wa karibu, yamkini mkeo, yamkini mumeo, au watoto wako au wazazi wako wamekujeruhi. Pengine kanisani kwako, huko huko unakoabudu, umejeruhiwa, umetoneshwa, umeumizwa, na wakati mwingine unasema inawezekanaje watu wa karibu kama hawa, watumishi kama hawa, adui awatumie, shetani awatumie kuniondolea furaha, kuniondolea amani. Naam, Mungu ameruhusu ili wewe upate nafasi ya kuinuliwa, ili wewe upate nafasi ya muujiza wako, na hautatokea, hautatendeka mpaka ndani ubebe nguvu ya msamaha, ujiachilie mbele za Mwenyezi Mungu kwamba Bwana niwezeshe kusamehe, Bwana niwezeshe kuachilia, na Mungu atakufungua, Mungu atakupa nguvu. Kusamehe sio udhaifu, kusamehe sio unyonge, kusamehe ni nguvu. Ni wenye nguvu tu wanaoweza kusamehe. Naam, kusamehe ni nguvu, na hii ni tabia ya Mungu wetu. Kusamehe ni tabia ya Mungu wetu mwenyewe. Mungu wetu yeye ndio asili ya kusamehe. Mimi na wewe alitusamehe, na wengi anakusudia wasamehe. Hata katika kipindi hiki yawezekana upo unayenisikiliza bado hujakata shauri la kumwamini Bwana Yesu awe Bwana wa maisha yako na Mwokozi wako. Ninakualika katika jina la Yesu, anaweza kukusamehe. Hebu shetani asikukumbushe maovu mbalimbali uliyoyatenda, asitumie nafasi hii kukukumbusha, sauti za kukukumbusha mabaya mbalimbali uliyoyatenda. Hayo kwa Mungu hayana sababu. Ni utashi wako wa kujiachilia, ni utashi wako wa kusogea. Chukua hatua hata sasa kusogea kwa moyo wako. Hakuna lisilowezekana, hakuna dhambi isiyosamehewa. Nimalize na wewe andiko hili katika Mika sura ya 7 mstari wa 18 na 19, nikikuonyesha juu ya tabia ya Mungu, juu ya tabia ya Mungu ya kusamehe na kuachilia. Mika sura ya 7 mstari wa 18 hadi wa 19. Neno la Mungu linasema, ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. 19. Atarejea na kutuhurumia, atayakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari. Katika vilindi vya bahari, kwenye vilindi vya bahari ni mahali pasipofikika kirahisi, ni mahali ambapo mambo yake huwezi kuyaona kirahisi. Naam, ni mbali mno, mahali pa kuweza kusahau habari zake. Hivyo Mungu wetu alivyo, anasamehe na kusahau, anasamehe na kuachilia. Naam, mtumishi wa Mungu, wala usiwe mtu wa kuamini falsafa za misemo mingine inayosema nimekusamehe lakini sintasahau. Mungu anawezesha kukusahau wale uliowajeruhi, wale waliokujeruhi, wale waliokuumiza. Watakapotokea utawanenea mema kama Yusufu, utawatabiria mema kama Yusufu, utawahudumia kwa kila lililo ndani ya uwezo wako kama Yusufu. Hayo yanawezekana, maana Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwamini, Mungu aliye Alfa na Omega, yeye ambaye ni yote katika yote, ndiye anayetuagiza kusamehe, na yeye ndiye aliyekuumba wewe. Anajua kwamba unaporuhusu Anaweza kukupa nguvu ya kusamehe na wala hutakumbuka. Watakapotokea waliokujeruhi, utawainua badala ya kuwakanyaga, utawainua badala ya kuwafanyia vibaya. Hutasema wameingia kwenye 18 zangu. Utakuwa na nguvu ya muujiza kama ya mtumishi wa Mungu Daudi. Walipoonana wale watumishi wake na wale wa Sauli, Sauli alikuwa katika usingizi mzito. Sauli alikuwa amelala, hajui kinachoendelea. Wale wapambe, wale mashabiki wakamwambia Daudi, na leo Mungu amemleta adui yako kwenye 18 zako. Ni wakati wa kummaliza, ni wakati wa kumpoteza Sauli. Sikiliza mwana wa Mungu, kama nilivyokusomea, ndani ya Daudi mlikuwa na nguvu za ajabu, nguvu za kuachilia, nguvu za kusamehe. Akasema, siwezi kumtenda haya Masihi wa Bwana, siwezi kutenda haya. Kumuua Sauli, kumwondoa Sauli hakuwa na thamani, hakukuwa na thamani kulikoni kile kilichokuwa ndani ya Daudi. Kilicho ndani yako ni cha thamani zaidi kuliko waliokukwaza. Kilicho ndani yako ni cha thamani zaidi, mwana wa Mungu. Ebu watu wengine wasikinajisi, watu wengine wasikipoteze. Ninakwenda kuomba kwa ajili yako. Mungu wangu na Bwana wangu, sante kwa fadhili zako, sante kwa wema wako. Ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako huyu, ninaomba kwa ajili ya ndugu yangu huyu. Ninaomba Baba, katika yale yaliyomjeruhi, katika yale yaliyomuumiza, wakati mwingine amekwenda hata katika mahospitali mbalimbali, maana moyo wake ulipofadhaika na magonjwa mengine yakaingia mwilini, lakini mpaka sasa hajapata kupona, maana hakuna kidonge cha kuponya nafsi, maana hakuna sindano ya kuponya nafsi iliyojeruhiwa. Lakini ndani yako Bwana mna nguvu, katika neno lako Jehova mna uzima. Leo ninatangaza uponyaji kwa ajili yake. Leo ninatangaza nguvu ya msamaha ndani yake. Ninaweka nguvu ya kuachilia ndani yake. Ninaweka nguvu ya kusamehe ndani yake. Ndoa zilizofarakanisha ninaziumba upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Familia zilizotengana, familia zilizopoteana, katika jina la Yesu ninatangaza msamaha, ninatangaza msamaha. Milima ya mashina ya uchungu ninayasambaratisha katika jina la Yesu. Amen. Pokea katika jina la Yesu. Omba nimalize kwa kujitambulisha tena. Ninaitwa Mchungaji Andrew Mwanansyobe, natokea kanisa la Pentecost Holiness Association Mission Tanzania. Sharika wetu hapa Mbeya mjini uko kule Ilomba, mtaa wa Sahe, karibu sana na ule uwanja wa makaburi uliofungwa. Tupo pale, ninakualika na kukukaribisha. Mungu akikupa kibali, karibu tushirikiane. Lakini nitumie nafasi hii pia kujulisha namba yangu ya simu ni 0764 67 80 44. Bwana azidi kuwabariki.